Tuko na Aunty Ezekiel exclusively kabisa baada ya muda mrefu sana kumtafuta kwenye simu, mambo mengi, launching ya baa yake na vitu kama hivyo. Mambo Aunty?
Poa, niambie.
Poa.
Poa kabisa.
Hongera.
Thank you.
Tumeona last time umefungua baa yako, umehamishia kutoka Mikocheni kuja Tegeta Kibaoni. Kwa nini? Kwa nini? Tulishindwa kodi kule ama?
Hapana. Kwanza niseme tu Mikocheni sijaihamisha. Mikocheni ipo kama ilivyokuwa mwanzo na itaendelea kuwepo japo kwa jina lingine, lakini itakuwepo kwa sababu ni kitu ambacho niko tayari na mtu mwingine ndani yake. Ila Tegeta kama Tegeta najitegemea mimi mwenyewe.
The Lux ni ya kwako, lakini ambayo tunafungua sasa hivi Mikocheni kuna share. Kuna nani?
Ah, niko na wazungu mwenzangu huko. Yeah.
Hongera. Tupo katika mfungo wa Ramadhani. Sijui wewe ni Muislamu au Kristo, lakini naona wewe ambavyo tumevaa ina portray kwamba pia unaungana pamoja na shemeji yetu Kusa kumsupport katika mfungo huu wa Ramadhani. Ni kweli kwamba unamsupport?
Of course.
Tupo chungu cha ngapi leo?
Hivi cha tatu eh? Sio tu kumsupport Kusa, kilichopo ni kwamba mi naamini kupitia dini zote mbili. So inapofikia let's say Kwaresma ya Kikristo lazima uheshimu hilo, na hata inapofikia Ramadhani basi tuheshimu pamoja mfungo. Yeah.
Tunaheshimu mfungo, lakini Kusa pamoja na anti hawana ndoa, wamezaa na mtoto. Lakini kidini tunavyoamini Kiislamu, kipindi kama hichi cha Ramadhani, kipindi cha kumrudia Mwenyezi Mungu, cha kupeleka madhambi yetu, kupeleka maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, kidogo tunapaswa kuwa mbali kwa wale ambao hawana ndoa. Ili kwako limekaaje?
Limekaa kama hivyo ulivyoliongelea, kama saizi sijui hata yuko wapi, sababu ni Ramadhani.
Anti,
Anti nini? Ye yuko kwake na mimi niko kwangu, hivyo tunaamini tunatakiwa kufanya hivyo kwa kipindi ambacho tunarudi kwa Mungu wetu kuweza kuomba dua mbili tatu. Yeah.
kwa sasa hivi mko mbali,
Yeah, kila mtu anaishi kwake.
inaweza ikawa kama ni kind of mateso hivi. Sasa mjafikiria kufunga ndoa ili inapofikia Ramadhani nyingine inayokuja mambo yakawa kawaida tu, kitanda kimoja?
Yaani wewe ulivyoongea hapa Mchaga, labda Kusa atasikia interview atakuja nyumbani. Hivyo.
Kimaanisha kwamba umejaribu sana kumhimiza kufanya hivyo, lakini
Siwezi kumhimiza, ndoa ni mtu ambaye ye mwenyewe akisema kwamba nataka kufanya hivi atafanya. Lakini sio tena, baby unanioa lini? Baby utanioa lini? Haiwezekani bwana.
yaani kwa namna ambavyo umezungumza, yani Mchaga bora wewe umeongea wewe, Kusa atasikia.
Wewe umeongea interview, kwa hiyo itakuwa kama kinjia kimoja au mbili ya kumfikia ishia ujumbe, yani sio mimi kumwambia baby utanioa. Kwa hiyo wewe ukiongea kama hivi na yeye anaona kumbe watu wanaulizia ndoa, baby hebu nikuoe basi. Na hiyo ndio raha ya ndoa, sio mimi nimuulize yeye.
Huwezi kufanya hivyo kumshawishi si mpenzi wako.
Hapana, mwanaume ndo anatakiwa yeye aku nini. Lakini amesikia hivyo anaweza kanini.
Hongera. Mimi natumaini Kusa utafanya mambo, utafanya jambo kwa dada yetu anti. Tusiendelee kuzini. Sawa. Tulikuwa leo pamoja na hapa na moja kati ya vitu ambavyo ulituitia leo waandishi wa habari ni kuhusiana na masuala ya uzazi, kupata tiba ya uzazi kupitia yule mtu ambaye alikuwa ya host, nani? Host. Kupata tiba ya uzazi, na umetupa historia yako fupi. Umetuelezea, by the way, sio historia lakini umetuelezea kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao umeshapitia kwenye changamoto za uzazi. Natamani kujua how was experience wakati ule mtafuta Kuki, unapitia katika changamoto kwamba sipati mimba na uko na mtu ambaye uko naye labda pia pengine alikuwa anatamani kupata mtoto kwa wakati. How was experience?
Kwanza inakuwaga na kipindi kigumu sana kwa sababu mwanamke au mdada yoyote akitamani kupata kuconceive kwa kipindi kile, yani kuna roho fulani inaingia, yani unakuwa unatamani mpaka unachanganyikiwa, unaweza usile, unaweza usienjoy maisha yako, yani inakuwa inakusumbua sana kichwa. So nilipitia hicho kipindi, ilikuwa ni kipindi kigumu sana, lakini nashukuru Mungu baada ya kukutana na host like kama miezi mitatu minne nikashika mimba. Yeah.
Hongera.
Thank you.
Kwa upande wa mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, baba watoto wako, kwa maana ya kwamba Mose Iyobo, yeye alikuwa anachukulia vipi? Uvumilivu wake ulikuwaje? Hali yake ilikuwaje kwa kipindi chote ambacho mmekuwa pamoja, alafu anaona haushiki mimba, mnatafuta madawa huku na huku na vitu kama hivyo?
Itambulike kwamba sikuwahi kutafuta mtoto na Moze. Mimi nilikuwa nataka mtoto wangu. So hata ilipofikia hatua ya kutafuta ni mimi ndo ambaye nilikuwa nahangaika kwamba nitapataje mtoto, nitapataje mtoto. Kwa hiyo hata tulipokuja kushika, hata yeye mwenyewe tu alikuwa yuko surprised, yani kwamba okay, sio kwamba eti mimi na yeye tulikuwa tunashauriana lini tuzae sasa tunafanyaje kupata, hapana. Yeah.
Kwa ni wewe tulio kwamba hapa mimi tukienda naweza kupata, kwa hiyo na ukaamua kufanya hivyo.
Hivyo.
Hongera pia umempata Norman, lakini pia umetuelezea pia experience ilikuwa ni hiyo hiyo, si ndio? Okay, pia ilikuwaje kwa mtu huyu sasa ambaye uko naye sasa hivi ambaye umeshazaa naye Kusa pia naye? Ilikuwaje naye uvumilivu wake kwamba mbona shike mimba na vitu kama hivyo?
Ndio maana nasema tena, kwa kipindi chote ambacho nimekuwa nikitafuta watoto, natafuta watoto wangu. So huwa simshirikishi kusema sasa Kusa leo tunafanyaje, manake ndio siku ya hatari au sijui siku. Hapana, mi huwa najitibu mimi mwenyewe, nafanya vitu vyangu mwenyewe. Pale tunapokutana na kupata mimba inakuwa imetokea hivyo.
Na kwa nini umekuwa unafanya vitu kama hivyo kwamba humshirikishi mtu labda anataka kupata mtoto? Hii unadhani labda haiwezi kukusumbua kwenye swala la malezi? Labda inaweza ikatokea labda unakuta wakati ambao unahitaji mtoto labda Kusa hayupo vizuri financially, na tunafahamu kwamba swala la malezi ya watoto ni swala la wazazi wawili wote kwa pamoja. Sasa unapokuwa unaamua kujimimina wewe kama wewe anti kuzaa alafu mshirikishe mwenzako, haoni kwamba labda ina athari fulani?
Kilichopo ni kwamba mimi nazaa watoto wangu, yani wa kwangu mimi, kwa sababu mimi ndo najua huyu mtoto wa fulani, huyu ni mtoto wangu, huyu ni, yani hakuna mtu ambaye atakuja kusema bwana wewe kuna mtoto wangu kwa, hapana, kwa sababu mimi ndo nilowazaa. So hata ninapotafuta mtoto huwa naangalia zaidi kwamba je, nitamweza, nitamlea mimi kama mimi. Na ndio maana huwezi kunikuta hata siku moja nimeandika Instagram au nimekuja kwenye vyombo vya habari kwamba jamani mtoto wangu halelewi. Sababu hayo ni matatizo ambayo tunaamini wanaume wengi huwaga wako hivyo kwamba hatumi hela, hafanyi labda malezi kwa mtoto na nini. Lakini hata siku moja huwezi kukuta nikilalamika, kwa sababu kwa asilimia kubwa nimejikuta ni mtu ambaye nazaa watoto kwa kutaka mimi na sio kumshirikisha mwanaume au kutaka mtoto na mwanaume. Kwa hiyo hata nikienda kudai huduma nitakuwa nawaonea. Nitakuwa nawaonea kwa sababu ni mimi mwenyewe ndo nimetaka hao watoto. So ndio maana naleaga watoto wangu.
Lakini Kusa anahudumia.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo inaonekana kama hii ndo style yako anti, kwamba nikishapata mtoto, mimi nahitaji mtoto, nitapata kwa fulani, nitamaliza nitaenda, labda nikihitaji mtoto mwingine nitapata kwa fulani, nitamaliza nitaenda. To expect kupata mtoto mwingine wa anti kutoka kwa baba mwingine tofauti na Kusa. Inaweza ikatokea?
Hapana. Kinachotokea ni kwamba maisha ya kupata mtoto ni maisha ambayo mtu unapanga wewe binafsi, ila unakuta labda mwenzio hayuko sawa. So kwa upande wangu uvumilivu ndio huwa unanishinda. Nilichogundua wazazi wetu wa zamani, unakuta mmezaliwa kama mimi, mamangu alituzaa wawili katika mama mmoja baba mmoja. Ila katika historia huwa kabisa nilishawahi kumsikia akisema kwamba alijitahidi kuzaa haraka haraka, kwa sababu mimi na kakangu tumepishana miaka kama miwili mitatu. Alijitahidi kuzaa haraka ili ahakikishe amezaa na mwanaume huyo mmoja, kwa sababu hakutaka kuzaa na wanaume tofauti tofauti. So kile ni kitu huwa we mwanamke ndo unatakiwa ukikazanie. Sasa kwa upande wangu mimi huwaga ni ngumu kukaa tena kwanza kuvumilia. Unajua mtoto anavyotafutwa, atafutwi kusema bwana lete hicho kikombe tumtengeze mtoto, hapana. Inabidi muwe kwenye raha, mna enjoy, mna kila mmoja anamfeel mwenzie. Sasa nikifika time ya kutafuta mtoto, mle ndani kunakuwa kushawaka moto. Nifanyeje? Unatoka unapata mtoto mwingine. Lakini naamini kila ndoto ya mwanamke duniani ni kuzaa na baba mmoja. Hakuna mwanamke utakayemkuta anakwambia natamani nizae na huyu, nikimaliza nikazae na yule, nikazae na huyu, huyo labda kampime akili. Lakini ndoto za mwanamke ni kuzaa na baba mmoja. Ila inapotokea nakuwa haina jinsi, Mchaga utafanya nini?
Ni kweli kwamba ndio hivyo imetokea, au anti hajaamua kukaa chini na kuweka mambo sawa na tukapata watoto wa anti labda watatu au watano kutoka kwa baba mmoja?
Hapana, huwa ndio hivyo inatokea. Hata ukiamua kukaa chini, yani ikitokea imeshatokea. Kwa hiyo huwezi kuilazimisha. Even mimi nilishawahi kulazimisha kwamba isiwe hivyo iwe vingine. Kama unakumbuka niliacha nikarudi, nikaacha nikarudi, lakini
Ulirudi kwa birthday juu.
vibaya mno, lakini ikashindikana. Sasa unafanyaje kitu kama hicho?
Na hiyo unadhani ni kwa sababu gani? Labda ni namna ambavyo wewe ulikuwa unamtreat mwenzako, kwa maana ya kwamba ukubwa ambao ulikuwa nao, pesa, kipato kikubwa ambacho ulikuwa unaingiza, ama tatizo liko wapi anti?
Ndani ya miaka 7 hicho kipato kimekuja jana. Ni maisha tu, ndani ya muda fulani kuna time inatokea mnachokana, kila mtu anatamani kufanya vitu vyake, so mnajikuta tu mmevurugana, kila mtu aendelea na maisha. Yeah, na ni kitu ambacho sio dhambi. Sio dhambi, hamjazaliwa pamoja. So kuachana pia ni kawaida, kwa sababu unatakiwa uachane ili uende kwa mtu mwingine naye anakuwa yuko single, naye kaachana na mwenzie na huyo aliachana na mwenzie. Sababu tuking'ang'aniana hivi inakuwa
So tusing'ang'aniane.
tusing'ang'aniane, Inatosha.
Sawa, lakini anti, swala linakuja ni kwenye malezi ambapo unakuta umezaa na baba huyu, umezaa na baba huyu. Kidogo unakuwa na changamoto ya malezi hasa kwa upande wa watoto. Anti, hilo huwa ulifikirii
Malezi ya kihuduma au malezi ya,
kihuduma, lakini pia ukaribu wa mtoto na baba?
narudia tena, nazaa watoto wangu. So kuhusu malezi nini nini, yani wewe visikupe shaka, viko hapa. Yeah.
Anti yuko vizuri.
Kabisa.
Sawa. Anti ni mzazi na una binti Kuki, lakini pia nafahamu ambayo unafahamu pia ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unayajua na unakutana nayo mengi kwenye Instagram. Kajala ni mtu ambaye mko naye kwenye industry moja, Bongo Movie, mmekuwa pamoja, pengine labda mnafahamiana, ni washikaji wana na vitu vingine kama hivyo. Wewe una kipi cha kuzungumza ama una maoni gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusu Paula, Kajala na vitu kama hivyo? Ukizingatia wewe ni mtu ambaye una mtoto anaitwa Kuki na anaelekea kuwa mkubwa, lakini pia ushamtengenezea mazingira ya kwamba wewe ni star, lakini pia mama kama mama wewe ni star.
Mi nadhani sina ushauri kwa Kajala zaidi ya kumtakia tu pole na kumwombea tu Mungu atayapitisha na haya kama yalivyopita mengine. Yeah.
Wewe ndio ungekuwa mama Paula kwa sasa hivi, ungekuwa ndo unapita katika situation hii ambayo uko sasa hivi, ungedeal na tatizo hili kwa namna hii, kwa namna ipi?
No comment. Likikupata ndo unajua hapo hapo. Yani no comment. No comment. No comment. Yani itoshe kusema hivyo.
Anti, sasa anti,
Hatujamaliza.
tunamalizia. Kwanza unatualika lini kuja kufuturu?
Ngoja tuangalie kama hivyo ulivyosema, kama kitokea kindoa cha usiku hapo nitakwambia.
Baba Kuki mara mwisho kuja kumuona Kuki lini?
Sijajua wewe si ndio uko naye kwa Wasafi, kwani usimuulize huko?
Sasa mimi nakuuliza wewe.
Alikuwa naye Jumapili nadhani.
Na wanaongea kwenye simu.
Na Kuki, of course Kuki simu yake.
Wewe na Kuki ana simu yake.
Ana simu yake. Sasa hiyo mitandao mnaoisema nadhani kwa Kuki itakuwa worth.
Na wewe mnawasiliana?
Na nani? Si yeye wa kwake ni Kuki au?
Baba watoto sasa, kwamba sasa jamani Kuki anaumwa sasa hivi, njoo muone hospitali na vitu kama hivyo.
Kuki hajawahi kuumwa, nashukuru Mungu kwa hilo. Lakini ikitokea hivyo, japokuwa simwombei mwanangu aumwe mchaga. Kwa hiyo ikitokea hivyo tutawasiliana kama wazazi. Yeah.
Msalimie Yobo.
Yobo kusa. Ah, huko.
Baba watoto wewe.
Haiba Kuki.